Wawili waliozaliwa moja mmoja na hawa wawili waliozaliwa mapacha, ambao ndio pacha wake mmoja ndio aliokolewa.
Lakini akala nikavuta taswira nikasema hapana, ni mtu. Kuja kuona kochi la upande wa pili na mtu mwingine. Kwa hiyo nikamwambia wenzangu, jamani, sasa hapa mazingira sio salama. Mtoto tuliyemuokoa huyu mmoja, lakini kuna wawili wamefanyaje?
Ilikuwa saa 1 na kulikuwa hakuna shida yoyote ile, kulikuwa na amani ya kutosha tu, na ndio maana nilichukua jukumu la kuambia chezeni hapa, nakuja kidogo. Nilikuwa nimekimbia sokoni. Kwa hiyo sikuwasha chochote kile wala kulikuwa hakuna moto wowote ule. Nikawa nimeondoka. Na hata milango niliegesha tu, nashangaa tu mlango sijui umegoma kufunguka.
Na lile jiko la gesi huwa linakuwa na gesi, lilikuwa na gesi?
Hapana, lina muda mrefu gesi imeisha, nilikuwa sijaweka.
Nashukuru.
Tukiona tuliona tu maiti ile mbili ndio tuliona. Baadaye tukaanza kumtafuta mama wa watoto, baadaye hatukumuona. Muda mchache tushamaliza moto kuzima, ndio mama wa watoto akaja kuonekana. Hakuna kingine tulichokiona pale barazani tofauti na ile maiti mbili.
Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati kwenu kwa ushirikiano ambao mmetupa kwa kufanikisha kuzima moto pamoja na kufanya maokozi ya yule mtoto mmoja. Japokuwa kwa bahati mbaya tuna madhara ambayo yamejitokeza, ambapo kuna watoto wawili ambao wamepoteza maisha, ambaye mtoto mmoja anatambulika kwa jina la Florida Florin mwenye umri wa miaka 3 mwenye jinsia ya kike, pamoja na Felician Florin mwenye umri wa mwaka 1.5. Hawa wote wamepoteza maisha. Kwa hiyo niwape pole ndugu zangu, lakini pia niendelee kutoa wito kwamba jamani, watoto inatakiwa tuwalinde. Mara nyingi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunasisitiza kwamba wazazi, walezi na watu wote ambao tunakuwepo majumbani tuhakikishe kwamba tunapotoka kwenye shughuli zetu za upambanaji, shughuli za utafutaji, tuhakikishe kwamba watoto tunawaacha chini ya uangalizi wa mtu mzima ambaye anaweza akawatetea na kuwasaidia pindi changamoto inapokuwa imejitokeza. Lakini pili, kuhusiana na swala la gesi, kitaalamu jamaa tunasema gesi inapaswa kukaa nje ya chumba. Kuweka gesi ndani ambako unafanyia shughuli zako au chumbani kwako ni kwamba ni sawa na bomu umeliweka chumbani kwako umelikumbatia. Jeshi la Zimamoto tunasema gesi inapaswa kukaa nje, na ile bomba kwa maana ile hozi ambayo inapeleka gesi ndani inapaswa kutokea nje na sio vyote vinakaa ndani kwa pamoja. Kwa hiyo tukumbuke, unapokuwa umeweka gesi ndani unakuwa umeweka bomu ambalo mwisho wa siku linaweza likakuletea changamoto mbele ya safari. Kwa kuwa tunaamini tuna watoto nyumbani na watoto mara nyingi wamekuwa wakifanya michezo.
Maanisha kwamba wale watoto walikuwa wanachezea vile viberiti, maana umeme haufanyi kazi mle ndani. Kwa hiyo hapa tunaamini kwamba wale watoto walikuwa na zile njiti zile za viberiti zile walikuwa wanachezea, na vile vile kuna gesi pembeni, lakini ile gesi wanasema kwamba haitumiki.